Ni jambo la huzuni na si la kwako peke yako. Kwanza pole kwa kupoteza mama.
Asante.
Ni mwaka juzi au mwaka jana?
Yeah, mwaka juzi 2023.
You.
2023.
Yeah.
Tunajaribu kuassume tu majonzi na kwa watu waliopitia tunaelewa ni umuhimu wa mama katika maisha.
Yeah.
Unatamani mama yako angekuwa hai, kitu gani sasa hivi ungemwambia?
Mimi mamangu vitu vingi sana. Kwanza each and every day bado nina vitu vingi sana ambavyo unaweza ukakaa tu wanasema kwenye process ile ya kuheal kutokana na yale majonzi. Kaa ataandika au kaa atatua, ongea kama vile unaongea naye. Kwa hiyo mimi everyday bado namwambia vitu vyangu vingi sana.
Oh, unaongea naye.
Yes, unaongea, yani unaambia tu wewe kaa hata angalia picha yake, sema naye. Hiyo kitu pia inasaidia kwenye kuheal kwa sababu huwezi ukaishiwa na maneno. Na kwa sababu kila siku tunavyoishi unakutana na watu hapa. Unaweza ukapitia siku ngumu, unasema natamani mamangu angekuwepo leo nikamsimulia.
Sure.
Au unaweza ukapitia siku ya furaha, mfano siku mimi nilo surpriseiwa gari. I wished my mom was there. Kwa sababu ingekuwa moja ya best moment kwenye maisha yetu.
Yeah.
Kweli.
So yani I still have a lot kumwambia.
Pole Lavo.
Pole.
Asante.
Kitu ambacho unachokikumbuka kwa mama alichokuambia na unaishi nacho kama msingi, kama mtoto wa kike au kama mtu ambaye sasa hivi celebrate unajulikana, ni kitu gani ambacho unapenda kushare na watazamaji sasa hivi?
Mimi mamangu kabla sijaanza sanaa, siku ya kwanza naenda kukutana na Lamata aliniambia hivi, nenda kasikilize. Ukiona unaweza kufanya, fanya kwa uwezo wako. Vikikushinda acha. Na hicho ndicho kitu ambacho I still live with it, kwamba nafanya kwa uwezo wangu. Siku nikiona maji yamezidi unga sasa, labda hapa palipofika this is too much, kwa sababu watu wasichokijua umaarufu unakuja na vitu vingi sana. Mfano mimi before sijakuwa na gari, mtu anaweza kukuta me I live a normal life. Sehemu ambayo naweza nikaenda hapo na boda nikafika, nitapanda boda boda. Sehemu ambayo inahitaji kupanda bajaji, nitapanda bajaji. Sehemu ambayo naona kama nikienda na boda au nikienda na bajaji haiko convenient, inahitaji kupanda daladala au mwendokasi, utapanda mwendokasi au daladala. Sasa mtu anakuta saizi mtu akikuta Rashida Wanjara kwenye daladala atakushangaa, huyu si anatangaza Mjini FM, huyu si hivi hivi hivi, yani like hivyo. Ukitembea hivi labda let's say mimi nina tabia ya kwenda Kariakoo. Labda vitu nataka hivi Kariakoo, mimi like hata sokoni napenda tu kwenda mwenyewe. Mtu akikutana naye like huyu si superstar, Kariakoo anafuata nini? Huyu si hivi, yani hivi hivi, yani huyu si hivi.
Mpaka sasa bado unaenda Kariakoo.
Anakushangaa.
Yeah, me I go to Kariakoo once in a while. Sasa hivi tu nimepunguza. Ila kama nina kazi ya kumshutia mtu kwenye duka lake Kariakoo, I go to Kariakoo. Na as you know Kariakoo kulivyo, huwezi ukaingia Kariakoo na gari au bajaji mpaka kule katikati. Lazima ushuke utembee ili kufika kwenye
Utembee uswange.
Msimbazi polisi pale tena waanze kupuyanga.
mitaa. Yes. Uingie Kongo hii hapa Grey, utafute na Rung'ombe, maduka yote uyamalize.
Upuyange.
Si ndio? Sasa mtu akikutana naye like, huyu si hivi. So watu wasichokijua kwamba wana expect kwamba mtu akishakuwa maarufu basi atabadilisha maisha, ataanza kuvimba sijui nini, which it is not a very good thing. Vimba ukiwa umejipata sawa, lakini we are all still equal in some way.
Uishi maisha yako yani.
Yes, yani usijitutumue hivyo.
Yaani usijitie mapana 60 afu mshono huna.
Ehe, ili kufurahisha watu. Ndio hicho sasa kitu. Na Watanzania wengi wanategemea mtu akishakuwa maarufu uishi hivyo celebrity kwamba nimeenda sehemu, sijui nimeenda na bodyguard, nimeingia na marange, nimeingia na mavieti. Ah ah.
We mambo hayo hutaki Love.
Mimi mambo yao sina. Uwezo wangu ni waguta, nitalipanda nifike.
Ili mradi tu
Uwezo wako wa bajaji.
Yes, utapanda ufike, bora ya kwako yanakuendea.
yanaenda kabisa.
Hayo ndio maisha yetu hayo Waswahili.
Yeah.
Somo, kuna jambo la kuliuliza, mimi naogopa. Ugeukie huko.
Haya, twende tu, twende kazi. Babu tuangaliane. Uzuri wetu tumekutana.
Aka naogopa kuliuliza hilo swali.
Jicho kwa jicho.
Aka jicho kwa jicho hivi baada.
Unaogopa nini kumuuliza? Una nini kwani?
Mtakuja kuniua.
Ngoja tukupepee bwana.
Kwa somo ile swali ndio kuliuliza wewe kuhusu
Hebu kwanza ngoja nimpepee. Ili
Mtakuja kuniua.
yule.
Nani?
twende.
Unanuza unanikonyeza nini Rashida? Akati jambo la kwako wewe mwenyewe la.
Msikonyezane, ulizaneni tu.
Yeye mwenye kani kusema kwamba yeye love zile nguo za mbanano kwamba wewe jamani, mimi nashindwa kuuliza.
Hebu unashindwa nini? Hebu niambie kwanza.
Naogopa nisije kupigwa keo baba na kikoba chekundu hiki.
Mbona sijaelewa?
Naomba kwa amani.
Oh, Love.
Mko wangu sio shida zake.
Nguo anazozivaa za mbano za tumbo, anatumiaga mita ngapi kitambaa mpaka kupatikana mshono ule. Mimi nikasema mimi sijui mambo ya kushona, tamuuliza mwanamke mwenzie.
Mapanastini haya.
Naogopa.
Actually it depends. Kila fundi ana mita zake.
It's
It depends.
Umesikia?
It depends pia na
Kazi ipo
Kinge kinge kinge
mshono.
hiyo.
jamani.
Normally gauni ambayo mimi haina lining, sijui haina ile unavaa, kuna hizi nguo za koti hizi za sherehe nyingi unakuwa unavaa bila bra ambazo zinafanyiwa kila kitu, yani sijui corset, sijui boning, sijui nini. Normally kitambaa mimi navaga mita 3. Yani gauni ikiwa hivi tu ya kawaida, fundi kashona tu kanitobolea shingo, navaa na sidiria yangu na kila kitu cha kwangu.
Mita 3.
Hiyo ni mita 3.
Dada mnafiki alikupa habari.
Mita.
Ila ukitaka sasa kuna zile za kufanyia sijui boning nini. Mafundi wanakuambia hata peleka kitambaa mita 10. Inategemea na mshono.
Eh?
Let's say unataka Cinderella.
Kama ule mshono ile nguo kama ile la kubuluza lile mko wangu siku umeingia nalo lile hatari.
Uliovaa juzi ya ndugu yangu mpaka Eludi ndugu yangu hivi Eludi unautani naye?
Oh, yeah, but somehow.
Eh?
Sema na fundi wake kile anampatia.
Sana mshono na umbo kiatu na nywele.
Habari ndio hiyo.
Mbona kiatu na nywele?
Si ndio hivyo tena, mshono na umbo.
Pambe.
Hiyo nimeisikia hiyo mshono umbo.
Kiatu na nywele.
Na kitu na
Maana sio kwa mishono ile fundi wako akupatia kweli.
Mishono anayo.
Na unajiamini mtoto wa kike.
Na red carpet anaikamata kweli kweli, ukienda Love Jua Kali kaingia
Hapana.
Ile mita ngapi ya
kaingia.
Ipi?
juzi? Ile ya juzi ya naniliu kwa naniliu nini kitchen party gala.
Kile kilikuwa ni kitenge cha Dina na kilibaki sababu kitenge mimi ile ya juu I don't know sababu kila kitu nilimwachia fundi.
Okay. Ile ya blue ulovaa mpaka unashindwa kuhema. Ile ya blue ulovaa, si ya blue sijui juu.
Yes, yeah, blouse ilikuwa ya blue, chini kitenge kitenge.
Kwa nini kuna niulize swali? Kwa nini ile nguo mnavovaa vile haziwaumizi?
Hatuumii actually, but ile nguo ina kamba.
Una adjust.
So ukitaka kubanwa zaidi ni wewe mwenyewe unavyosema. Sasa kuna muda kwenye kuvalishwa husikii kama unabanwa. Shida inakuja kwenye kukaa. Ukitaka kukaa sasa ushaminywa, kukaa unakuwa huwezi.
Ndio shughuli.
Yes. Lakini all in all they are comfortable na ni nguo nzuri kwa sababu at the end of the day ndo unatafuta tena mshono na umbo.
Okay. Wasanii sasa hivi mpo wengi na kila mtu anakuja na ladha yake na kipaji chake.
Yeah. Yes.
Wewe kwa miaka ijayo, siwezi kusema mitano maana ni uhai.
Yes.
Wewe unaonaje miaka ijayo ya tasnia yetu hii ya sanaa ya uigizaji?
Kila siku kunaibuka watu wapya. Leo unaweza ukalala na house girl wako tu ndani, lakini kesho ukamkuta yuko famous. Kwa nini? Kwa sababu mitandao ya kijamii ni mengi na watu, kila mtu anakuja na kitu chake. Sasa je, unawezaje kumaintain ile fame yako kuendelea kila siku? Hapo ndo tatizo linapokuja. So tunajitahidi kila siku mtu kuwa na kitu kipya. Kuonekana kila siku kwenye mitandao ya kijamii sio kwamba kuna kufanya wewe uendelee kuwepo kila siku, lakini unaonekana na vitu vipya kila siku. Huko kutakufanya sisi tufanyeje? Tukutafute.
Ndio.
Kwamba leo Rashida jana alikuja kama mwimba taarabu, kesho kaja kama mcheza mayeno, kesho kutwa kaja sijui kaja
Ndio.
Mbona mcheza maeni?
kama Babu Ayubu, sijui hivi, yani sijui unaelewa?
Ndio.
Yani kila siku una create
Ndio.
Unabadilika.
new things ya kuwapa wale watazamaji wako kukujua kwenye engo tofauti tofauti. Hicho ndio kitu ambacho kinakuweza, mimi naweza kusema kinaweza kukumaintain status yako kuendelea kuwepo na kuishi.
Okay.
Yeah.
Vipi tutarajie siku moja na yeye utaanzisha kama mamako Lamata, maybe na yeye utaanzisha na yeye kama kampuni yako mwenyewe?
Kampuni.
Tutaendelea kufanya kazi kwenye kampuni ya mama until further notice kwa sababu sisi ni legacy. Lamata yupo lakini anatutengeneza sisi kwa nini? Sisi ndio baadaye tutakuja kuiendeleza Lamata Village iendelee kuwepo, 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 kuwepo. Na hata tukiwa na brand zetu wenyewe labda Love hivi Entertainment nini nini, lakini Lamata Village ndio kama mzizi, baba ya wa kututoa sisi na kutuzalisha na kutufanya sisi tukuze wengine.
Baba. Okay.
Okay.
Yes.
Turudi sasa kwenye engo ya kwenye kazi yako. Unafanya na watu maarufu sana mule ndani.
Yes.
Unapitia ugumu gani?
Ugumu upo. Let's say nilifanya na watu kama mtu kama Van Vicker. I never thought kama nitakuja kuigiza na mtu kama Van Vicker. Sasa mimi nimeanza kumuona Van Vicker niko shule sijui darasa la ngapi huko.
Yeah, from Nigeria.
Sasa hizi nimekuja kuwa mtu mzima, like ugumu upo. But all in all mimi namshukuru Mungu. Ndio maana nakwambia kila siku unamuomba Mungu ujasiri na ule uwezo wa kukanka vile vitu ambavyo unakutana navyo.
Okay.
Ugumu upo, lakini najifunza pia kutoka kwao, kwa sababu most of watu ambao mimi naigiza nao ni wasanii toka kipindi hiko.
Okay.
Kwa hiyo ni wananifundisha mimi like Hapa kwenye script umeona ulisoma labda iko hivi, okay, hapa unatakiwa uongeze hisia hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, sijui unaelewa? Yeah, kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo na vikubwa wananiongezea.
Okay.
Yes.
Maisha yako yamejaa na vitu vingi sana. Unatamani labda ungepata nafasi sasa hivi kitu gani kifutika katika historia ya maisha yako?
Sina. Mimi nashukuru Mungu, sisemi kwa ubaya, but kwa uzuri, almost 80% ya maisha niliyoishi mimi, nimeishi maisha ya wale wazungu wanasema a happy child. Kutoka utoto kuja utu uzima mpaka sasa hivi. Na hata malezi niliyokuzwa yananisaidia kutokufanya vitu kwa sababu ya mihemko ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Na umesema kwamba katika Good Child kwamba maisha ya nyumbani kwamba ni mazuri.
Yes. Sio maisha mazuri. Unajua neutral.
Neutral, yani yako 50-50.
Unaweza ukaa kwamba kila siku tunakula ugali dagaa, lakini kuna yale malezi kwamba unalelewa, unaelewa hili ni baya, hili
Yenye amani. Okay.
Tuseme ni malezi bora yani.
ni zuri. Yes.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika familia ni mtoto wa pekee au una ndugu zako wengine?
Mimi ni mtoto wa pekee kwa mamangu, though kwa babangu na ndugu zangu, lakini mostly nimeishi na mamangu, so mimi ni mtoto wa pekee.
We. Kwa nyumba urithi unayo?
Na unatamba nayo.
Sina nyumba ya urithi jamani.
Jamani, katuambia unakaa wapi sasa hivi Love?
Sina nyumba ya urithi.
Hilo na nyumba yako mwenyewe.
Nasubiria ya Rashida. Sasa hapo ndo ninapoingia, naingia kama mkwe kwa Rashida.
Hapo si ndio huko si maguvu ukweni?
Ewa.
Utapompata una bibi mwenye pupa adiriki kula tamu.
Mimi
Wewe unakula tamu ankashi akiwepo.
Habari ndio hiyo.
siwezi kuishi bila mtoto wa Rashida.
Yaani bwana.
Mamkwe, I love mtoto wako so much.
King Shani huyo.
Siwezi kuishi bila mtoto wako.
Anko unasikia maneno haya?
Nasikia maneno mimi si najazwa sasa.
Najazwa sasa.
Nyumba ya urithi ipo huku,
Najazwa.
Nyumba ya urithi huko. Sio nyumba, nyumba za urithi zipo huku, sio moja.
tutaikuta huku. Za urithi. Tuuze hata moja sasa hivi kwanza, twende Ulaya na mpenzi wangu.
Asijajua sasa mimi kama mjomba nasubiri neno kutoka kwa mama mtu.
Mjomba ni mama, amua.
Kwa hiyo tuuze nyumba moja tukamnunulie gari gani anaendesha Hamisa?
G-Wagon.
Jiago.
G-Wagon.
Unataka G-Wagon?
Mwenyewe mwenyewe sina hapa.
Labda siku hizi mambo ya G-Wagon yako mengi mjini, vipi ndugu yangu wewe hujashaishika?
Ikifika point Mungu akanibariki nikapata kama ile, alhamdulillah. Lakini for now mimi naishi kwa kiwango changu
Love, love.
Kabisa.
kile ambacho nipo.
Mwenyezi Mungu amekukadiria.
Kwa standard aliyofika Hamisa kumiliki G-Wagon it's a normal thing.
Kabisa.
Kweli. Kila mtu ana daraja lake Mwenyezi Mungu
Yes.
Alomruzuku.
alomruzuku.
Uwezo ukajilazimisha kuwa daraja la kwanza wakati bado Mungu kakuweka daraja la pili au la tatu.
Na akati wewe daraja la 4. Ndio.
Yeah.
Mimi natamani umzungumzie Lamata, umpe mashavu. Sio kwa mwanandani tena jamani. Lamata ulikopo mtu mzuri. Maana sikia hapo anachukua hela ndefu pale.
We! Nasikia kikoto, bosi. Afu Lamata unajua sio shida zake. Lamata kwanza anapenda sana watu yani.
Sana.
Sasa hebu fikiria watu wa nje tu, sie ndio hivyo, Ea bibi.
Ea. Wandani.
Ndani inakuwaje?
Mimi nitake kusema kwamba sawa unaweza ukawa wa ndani, lakini mimi nashukuru Mungu kwamba Lamata alichokiona ndani yangu nimeweza kukideliver kwa kiwango ambacho hata yeye mwenyewe hakuexpect.
Kwa ndio.
Yaani unajua kuna ile nimeaminika na nimefanya kwa uwezo na nimeweza.
Ndio. Na umeweza.
Kabisa.
Sababu angeniamini labda let's say ningeenda pale ningeigiza tu season 1, lakini nisingekuwa naigiza vizuri au nafanya vitu vizuri, si ningekuwa nimeshaondoka.
Mashallah.
Kabisa.
Kweli.
Ningesha tu ningekuwa, alikuwa hapo season 1 hivyo, lakini mpaka leo unadumu.
Lakini uwezo unao.
So nashukuru Mungu kwamba alichokiona ndani yangu bado naendelea kumthibitishia, haukuwa, yani haukukosea. Yani kila siku, yes, yuko sahihi kwamba kila siku I keep proving her right kwamba you made the right choice.
Yuko sahihi kukuchagua wewe.
Yes. Na namshukuru Mungu, na sio mimi tu. Lamata ukiacha kuwa boss, mimi on the other side Lamata ni mamangu. So sababu ever since mamangu ameondoka, Lamata ndo ameachiwa jukumu la kunilea.
Okay.
Yeah.
Mashallah.
Na tuseme pale hamna ndugu yangu ngapi pale kwenye jua kali?
1500.
1500 wapi? Hebu sema bwana. Yaani la budget
Alafu anaogopa kuro.
3000.
3000.
Sasa kampuni ya mama ya mzazi, kampuni ya familia, 3000 itapendeza.
6,000 itapendeza.
Kampuni ya familia.
Inamaanisha kwamba milioni 30.
Ugali ukitoka hapo rudi nyumbani kale ugali.
Nini tufanye?
3,000?
Sema milioni 5.
Mbona milioni 5? Hakuna, 3,000 ya nauli ya kutoka nyumbani kwenda seti, Bukujero kwenda
Watu wazima tushaelewa.
Yaani lenyewe unaambia pushi nini?
Bukujero kurudi.
Put to start sio.
Push to start.
Hata unaambia bali 3,000.
Eti shilingi 3,000. Hata lita moja.
Ah, uache.
Lita moja imefika.
Ha, wewe mwenyewe jikamata uache.
Love, hebu tuache kwanza.
Swala kizushi nanili Love hapa. Tuanze wigi mpaka chini. Wigi shilingi ngapi?
This wig nilipewa zawadi. So sijui.
Na blouse.
This blouse nimetoka dukani kwa mdada mmoja ambaye namtangazia, anaitwa Mama Rara Hurricane Boutique, inapatikana Mwenge.
Okay. Wow, jeans.
This jeans nimenunua kwa Mama JJ.
Okay, na shoes.
This shoes nimepewa zawadi na
Wewe hapa uchonunua hapa ni kitu gani?
Glass.
Hii pochi pia nimepewa zawadi last week on my birthday.
Na glass hizo.
These glasses zilikuwa zawadi kutoka kwa Lamata.
Yaani vyote
Kwa hiyo hapo vote umevaa mgao.
Mimi nimevaa zawadi.
Wewe namna kwa weekend unaweza kutumia shilingi ngapi na budget yako?
It depends. Mimi kama sitoki, inategemea.
Hiyo neno depend, mimi nitakutia kofi.
Kama sitoki, nipo nyumbani, kila kitu kipo ndani kwenye friji.
Ah, hapo sawa. Sielewi depend depend hiyo vipi? Yaani kwenye mavazi, yaani kwamba muonekano kwamba jamani Love Jua Kali yule pale.
Mavazi. Okay, kama sijanunua nguo, yani nguo ninazo ndani, situmii kitu. Ila kama nimenunua, it depends na nguo unanunua shilingi ngapi, 30,000, 35,000, 60, 70, yani inategemea na aina ya nguo unanunua.
Hela kubwa ipi ulitumia kwenye nguo?
Kwenye nguo, nguo za kushona ndo zinakostigi vitu vingi sababu ya materials. Lakini hizi nguo za kununua 50,000, laki, 35,000, 20,000 za kushona hizo ndo tutakimbizana.
Ya kushona? Milioni inafika.
Zinaweza zikafika depending na vitu unavyovitaka wewe.
Ulovaa juzi ile.
Ile nilovaa juzi ilikuwa inaenda almost kwenye 600,000 kwa sababu ya lesi zile lesi mita hapana.
Kiwanja kisemvule.
Lesi mita sijui 35,000.
Ninachoka. Ndio.
Sichoke.
Kitambaa mita sijui 10,000, unaambiwa labda upeleke kitambaa mita 10 au mita ngapi. Yani so it depends.
Na kutokana na mwili wako mwenyewe.
So nguo za kushona zinakuwa zina gharama kidogo.
Kabisa. Mengi mazuri hapo. Somo, kuna la ziada huko udugu wangu?
Ah, mi naona nishamalizana naye.
Yetu umezuza na kubwata. Labda nataka nikupe dakika za kuweza kuzungumza na mashabiki zako, maana shoti tumezipata za kutosha, umehema umehemavyo.
Nishamaliza.
Yale ambayo tulitamani sisi kufahamu, basi kama takataka tumejaribu kuzitoa, rara chunusi makunyanzi yote tumejaribu kutoa. Jaribu kuzungumza na mashabiki zako, mitandao ya kijamii wanakupataje na kadhalika.
First of all, mimi napenda kuwashukuru kwa sababu kama sio wao kunikubali na kuendelea kunikubali kila siku nisingefika hapa. So asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kusupport Jua Kali na kuendelea kusupport kipaji changu mimi pamoja na wasanii wenzangu wengine. On Instagram utanipata kupitia love_juakali, on Facebook hivyo hivyo. On TikTok utanipata kupitia Love Pande Kali. So endeleeni kuangalia, endeleeni kutufuatilia, vitu vingi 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 vinakuja. Na harusi yangu na mtoto wa Rashida tutaposti huko.
Ah, na usisahau pia mama mkwe wako na jambo langu ambalo linakuja soon.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji sana uwepo wako Love na timu yako, maana najua mkwe wangu
Okay.
Na watu
Utatupigia simu tu.
huna mbaya na jambo zito, jambo
wengi.
Utatupigia simu tu.
la kuzimua mji, maana mji naona umepoapoa, mji umelala.
Sisi ni nani kumpinga mama mkwe wa taifa?
Umeona maneno hayo?
Umeona eh?
Je, swali langu ni je, tutapigana wake za King tukikutana huko au itakuweje?
Hamwezi kupigana, hamwezi kupigana.
Au kila mtu kwa upande wake?
Usalama wenu siku nitakuwa nao mimi. Jamani, mkae kwa kutulia
Tupo katikati.
Au tutampiga mama mkwe maana ndio anayetuchanganya.
jamani.
Anakula huku na huku.
Ehe.
Mama mkwe ana njaa hatari jamani.
Mimi nitalia na mjomba siku hiyo.
Hatari. Hatari.
Hatari sana. Ilikuwa ni wakati mzuri sana jamani, ingawa Love tumempata, tunakushukuru sana maana kupo kwa mbinde.
Miezi mingapi?
Mama we.
Hapana jamani.
Mara mzi wa kijani katua. Mara hivi.
Lakini ni changamoto za kibinadamu, you never know, labda siku hizo tusingefuata wasaa mzuri kama me I enjoyed.
Mara. Yeah, mara yuko
Kuna
Enjoy.
Malaysia.
Lakini vipi unaonaje kwanza chambo chambo kwanza?
Kuala Lumpur.
Chambu Chambu is nice, you guys are doing a very Kiingereza sasa jamani.
Yeah. No, just talk.
Ongea tu dada, tutapitia kwenye kamusi humo humo.
Just talk, yeah.
Okay, nyie mnafanya kitu
Just talk.
Just
You are good. Yeah. Tumalize kwa Kiingereza.
okay.
Okay, you guys are doing a very great thing na kinawachangamsha Waswahili sababu sio watu wote wanataka kusikiliza mziki all the time.
Continue. Thank you.
Kuna sisi wengine tunataka tuone watu wakichanga chachua chachua mji kidogo ya hivyo, na tujue vitu vingine kupitia kutoka kwa watu, sababu
Chambu chambu.
Okay.
mtu mwingine anasema tu, mimi namuona tu yule, sijawahi kumuona akihojiwa maisha yake yakoje. So mnawapa fursa mashabiki zetu kutuona na
Yeah.
Yeah.
kutujua kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay. It was nice to have Love Juakali today.
Ah, yeah, you're welcome.
Thank you for having me.
Chambu Chambu. And this how we do, and this how we love Somo. And this how we love today we finish.
Mjomba.
Rudi kwenye lugha ya taifa.
Hebu tuache kwanza na sisi.
Jamani.
Ah, no.
Practice makes perfect.
Exactly.
I would like to say thanks for coming.
Yeah, thank you for coming, Rav.
For having me.
And this was Chambu Chambu with Love Juakali. And this is today we ended in this way.
Ah, chambu chambu in English.
Chambu Chambu.
Chambu chambu.
Chambu chambu in English.
Space space. Today was space space with Love Juakali.
Utaniua mimi.
It was a good moment with Somo in English, writing Wanjala was good in way today to have writing Wanjala.
Somo ni subject.
So many subjects Wanjala. Today was a good moment to have love. Thanks for coming.
Thank you for having me.
Somo, anything?
No, nothing.
Nothing.
Yeah.
Yeah, I like the way you laugh today. You laugh like, you're not laughing like a Swahili person.
Like Swahili person.
Yeah. No, today. Yes. It was a good moment. Thank you, Jester. Was back in camera.
Yeah, maajabu.
Was kuhakikisharing. Everything was very good. My name is Atari Official with Subject Spell.
I'm Rashida Wanjala, one and only.
One in number 5 is her. Thank you. Ciao. Bye bye.
Hivi jamani.